Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Jiji la Dodoma ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sasa hivi, na ukuaji huu unaendana na fursa lukuki zinazopatikana kwa wakazi wa hapa na wale wanaoloea kutoka maeneo mbalimbali kuzikimbilia fursa hizo. Mwananchi Digital imezungumza na watu mbalimbali kutoka kada mbalimbali, kutoka kwa madereva bodaboda, wafanyakazi wa serikalini, walinzi, machinga pamoja na watu wengine, kutaka kujua je, ni mambo gani hasa mtu anatakiwa kuzingatia unapokuwa unakuja Dodoma kutafuta maisha. Ndo mara ya kwanza umetua jijini Dodoma, ni kitu gani hasa ambacho unatakiwa kufanya ukiwa umekuja kwa ajili ya kutafuta maisha? Karibu tuungane pamoja hapa kwenye Mwananchi Digital. Usisahau kutuambia ni yapi maoni yako hapo kwenye bio comments. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Mtu Mweusi Msakatonge aka J4.
AKA J4, majina yako kamili?
Majina yangu naitwa Jumanne Dino. Niko hapa Dodoma kwa kukimbizana na harakati za Dodoma. Niko mimi napambana na bodaboda.
Wewe ni dereva bodaboda?
Mimi ni dereva bodaboda. Kwa hiyo mchongo kwa mtu mwenzangu labda anataka anaulizia Dodoma kuna mchongo gani? Mchongo yeye mwenyewe aanze kujipanga huko anapotokea kuja Dodoma, kwamba anataka nikafanye nini Dodoma. Kwamba wewe ni dereva unaweza ukasema nichukue pikipiki niende nikapambane na pikipiki ili nipate riziki. Wewe ni dereva bajaji unaweza ukasema nachukua bajaji naenda Dodoma kupambana na bajaji. Wewe ni mkulima, yapo mashamba ya zabibu, unaweza ukaenda ukapambana kulima zabibu. Aiza ni wewe sasa unategemea kuja kufanya nini Dodoma? Ni harakati zipo nyingi. Kwa hiyo kutegemea na wewe pia unapokuja kupiga harakati unataka kuja kufanya harakati gani?
Mtu ambaye ameshushwa Dodoma anatoboa.
Ni akili yake
from nowhere, unakula kibasi unaenda Dodoma, utatoboa?
Ni akili yake mwenyewe kwamba kutoboa au kutokutoboa. Ukijipanga vizuri unatoboa, usipojipanga vizuri lazima ufeli. Sio tu hapa Dodoma, sehemu zote unapofika kwamba anaenda kutafuta maisha, kulingana na akili yako umeituliza vipi, naenda kufanya nini. Lakini kama unatoka naenda sehemu fulani kwenda kupambana na maisha, kumbe akili yako sio ya kupambana na maisha, ni kwenda kushangaa tu ili uonekanike na umefika sehemu fulani kwamba zeni maisha yanaendelea. Lakini unapotoka unaenda sehemu fulani kwamba naenda kufanya nini, kwamba ni wewe mwenyewe, ni akili yako kuituliza. Ni kitu chochote utakachokifanya kwa kuamini wewe unaweza ukatoboa kimaisha. Sio lazima kwamba anachokifanya mwenzangu na mimi nataka nikafanye. Hapo unaweza ukafeli. Una kweli unataka ukafanye kama mimi, lakini unakuja hapo unafeli. Mimi nafanyaje? Kulingana na harakati zangu na akili yangu nilivyoituliza kwamba nafanya hivi ili iwe hivi.
Mimi nataka uniambie mambo matano ambayo mtu akitoka huko anaweza akafocus kwamba naenda Dodoma, naweza nikafanya mchongo huu, naweza nikafanya mchongo huu, naweza nikafanya mchongo huu, ili kumsaidia yule ambaye ana. Kuna sisi ambao watu tunakweaga basi tu, tunasema bana linaelekea wapi hilo? Bwana hili basi linaelekea Dodoma, basi utaniacha mbele kwa mbele. Mpe michongo kama kadhaa hivi ambayo inapatikana ambayo anaweza akaifanya hapa Dodoma.
Ndio maana mwanzo nilisema kulingana wewe umejipanga vipi. Huwezi ukatoka tu sehemu naenda hauna chochote hata pa kuanzia. Umeona, unatoka huko unapanga mimi nataka nikawe bodaboda, huna chochote. Utafika sehemu, utashuka, utaangalia mazingira, utasoma bwana hapa wanafanyaje, utatafuta rafiki yako mwema. Kama wewe umekuja kiwema, atapatikana tu rafiki yako mwema, marafiki wema wapo, kwamba umekaa umefika sehemu, tunaona watu tunawapokea wanakuja kwamba hana mchongo, lakini kuangalia tunaishi naye kila siku yupo, ila hatujui makazi yake, ila mwisho wa siku anakuja kukwambia bwana mimi na shida bwana ya kazi moja mbili tatu. Wewe unataka kwa nini tu hapo? Kama unataka hata kukanga chips wapo mabosi wanatafuta mabosi wafanyakazi, unaweza ukapatiwa ukaenda kufanya kazi, mwisho wa siku wewe mwenyewe kwa akili zako ukaendeleza maisha ya kila siku.
Nataka unipe ushauri wako kwa vijana wa Tanzania. Kuna kijana ambaye let's say amemaliza form 4, matokeo yake hayajawa mazuri, amekaa tu maskani, amekaa kijijini kule, pengine anawaza sasa da, sijui niende wapi nikapambane. Kuna kijana pengine ameshapambana huko, mambo ya riziki haijaonekana. Ushauri wako kwa vijana wenzetu, kwa Watanzania wenzetu ambao wanatafuta fursa, wanatafuta tobo, wanatafuta mchongo wa kuweza Kuanzia kupiga ile hatua ya kwanza, ushauri wako kwao ni nini?
Kama waelimu hao wa form 4 nini, wasikate tamaa. Kufeli elimu sio ndo kufeli maisha. Yaani kufeli elimu sio kufeli maisha. Unaweza ukapambana kivyovyote. Kwamba mimi nimefeli elimu ya serikalini labda kama hivyo wanahitaji, mimi sijajua. Umeona, lakini naingia elimu dunia ya mtaani. Elimu dunia ndo kila kitu, kwamba utakuja utakutana na maaina ya kila kitu huku. Utajifunza mengi, utaona kumbe shule tu ilikuwa basi tu, kwamba ilikuwa imetokea, nimesoma, nimepata matokeo mazuri, nikiajiriwa ingekuwa tu ni fresh. Lakini hata mtaani pia ni elimu, ni elimu tosha, kwamba nafanya hivi nafanya hivi, elimu yangu ya form 4 nimefeli, ila naingia elimu ya dunia nikafanye ninachokitaka nilichokuwa nakitegemea kukifanya. Pia elimu dunia inaweza ikakupa vile vile ulichokuwa unategemea kukifanya ukiwa unasoma masomo yako. Umeshafeli kwenye masomo, unakuja huku unaweza ukaperform vile vile kama ulivyokuwa unategemea kufanya vile. Vijana wote hamna kukata tamaa, ni kupambana.
Vya kuzingatia nini sasa ili uweze kutoboa huku kwenye elimu dunia?
Ni kuzingatia. Kuzingatia ni akili yako wewe kuituliza. Sawa sawa kama pikipiki yangu, nimeandika bango usiwaze. Kwa usiwaze na maisha duniani. Kwamba endelea, yani wewe pambana. Waza kidogo, unayatupa huko, limefeli, unatupa huko, unaangalia harakati zingine, maisha yanaendelea. Kwamba hakuna kukata tamaa. Funga buti, ingia topeni, kapambane. Ndio maisha. Lakini kukata tamaa ni marufuku. Ukikata tamaa umefeli kila kitu. Kwa sababu kila jambo utakaokuwa unalifanya linafeli, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kukata nini? Tamaa. Kwa sababu wewe unataka upate haraka haraka tu, faster faster. Maisha yako hivyo, maisha yanaenda mdogo mdogo, ni hatua kama unavyotembea unahesabu kwamba ni hatua. Huwezi ukasema tu leo hii mimi nataka niwe hivi, nafika Dodoma mimi nafika na perform. Uongo. Uongo. Kwamba tuliza akili, ni kutuliza tu akili, kaa ujua unachokifanya hapa duniani, kwamba wewe lengo lako, watoto wako au familia yako iishi vipi.
Bwana, pamoja sana ndugu yangu, kila la heri.
Amina.
Mimi naitwa John Julius Mbalai, mfanyakazi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, ni mlinzi ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara.
Mbalai, swali langu ni moja tu. Vijana wengi sana wamekuwa wakipambana kutafuta fursa maeneo mbalimbali. Swali linabaki, kijana wa Dodoma au mtu ambaye anakuja kutafuta maisha Dodoma anaanzia wapi au anaingia hasa kwenye shughuli gani?
Hauwezi kusema unaanzia wapi. Chochote kile ambacho utakuwa unakitafuta. Cha kwanza, yani hauwezi kusema kwamba nataka kufanya nini kabla hujapata mazingira rafiki ambayo yatakujengea wewe utazame utaenda wapi, kusini, mashariki, kaskazini, magharibi. Kwa hiyo jamii ile utakayoikuta ndiyo itakayokupa mwelekeo wewe wa kufanya nini. Lakini huwezi tu kujitokea another way, wewe umetoka mahala popote unasema mimi nataka labda hata kuanzisha kupika mihogo hapa barabarani. Manispaa watakuja. Unaona? Utakuta wa manispaa watakufuata kwamba hapa
Kwa kila sehemu ni utaratibu. Kwanza afike.
Utaratibu. Kwa hiyo
kwanza aanze safari ya kuja Dodoma.
Aanze safari ya kuja Dodoma, yaliyo mbele yake yaone ni sehemu ya maisha. Lakini ukisema kwamba sio sehemu ya maisha, basi utakuwa unakosea.
Anatakiwa awe mvumilivu.
Cha kwanza anatakiwa awe mvumilivu. Pili, kweli awe amefuata kazi.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kwa sababu binadamu tunaogopana, wezi wamekuwa wengi, matapeli wamekuwa wengi.
Kwa kwanza ni uvumilivu, cha pili ni umakini.
Ya. Usiamini mtu asilimia
100.
Lazima sehemu yako iweke ya kujilinda wewe. Lazima mahala popote, hata kama hupajui kwamba ni mimi nikipata tatizo sasa hivi naenda wapi, lazima ujue vyombo, lazima ujue nani ofisi za serikali.
Kwa sababu itategemeana upo mjini, upo pembezoni ya mjini, na hata kama uko mjini, uko mtaa gani? Mtaa huo uko karibu na uongozi au uko karibu na kituo cha polisi?
Kwa kikubwa ni kujituma.
Kikubwa ni
kujituma kwamba unataka ufanye nini.
Yeah.
Ukishajituma mengine yote
yatakuja. Kwa sababu utakuwa tayari umeshatengeneza mazingira yako kwamba nafanya nini. Kwa sababu unapotafuta huwezi ukatafuta kitu kimoja. Kwa mfano mimi si mlinzi, lakini nikipata kazi ya kuniingizia kipato sitofanya. Hata kama kazi yangu inanipa nafasi labda hata ya kufanya biashara, sinatakiwa nifanye. Hapo nimechagua na nimejituma. Kwa hiyo maisha ni kuchagua. Ukichagua kunywa pombe utakuwa hivyo hivyo. Si umechagua mwenyewe.
Chagua kujituma, fursa zipo.
Yeah.
Na Dodoma unavyoona, la mwisho kabisa, fursa zipo?
Fursa Dodoma zipo. Ila sheria za miji ni tata sana, kwa sababu kwa mfano wafanyabiashara ndogo ndogo imeibuka tu miaka hii ya karibuni kuanza kuwajengea sehemu ya kufanyia biashara, na baada ya kuona labda serikali inapoteza mapato kwa
kwenye hilo eneo,
kwenye hilo eneo wamenifanyia kazi, lakini maeneo hayo ni machache, watu ni wengi. Unaona eh? Mkoa.
Kwa hivyo serikali inatakiwa
iangalie hilo,
iangalie kwamba hawa ingizo
ndani ya mkoa wajenge zaidi ya masoko hayo.
Yaani maeneo ya hizi yenye hizi fursa yawe ni mengi.
Yawe mengi.
Hiyo ndio.
Hiyo inaweza ikapunguza changamoto hizi za uzurulaji, changamoto za sehemu za kufanyia kazi.
Naomba nikuulize pengine kwa ajili ya kuweka tu wazo lako vizuri. Umesema kwamba haya maeneo yajengwe mengi. Tunaona mfano kama pale Machinga wamejengewa Machinga. Unataka kuniambia kwamba ajenge pengine ukanda ambao watakaa watu kwa ajili ya kuuza karanga, ukanda ambao watakaa watu kwa ajili au unavyosema kwamba wajenge unamaanisha wajenge nini?
Wajenge masoko hayo yawe mengi sawa sawa na masoko ya chakula.
Sawa sawa.
Kwa sababu masoko ya chakula kila mtaa yapo.
Sawa sawa.
Sasa
kwa hizi senta za wafanyabiashara, wajasiriamali, wa machinga ziwepo maeneo mengi,
sehemu mbalimbali, mitaa mbalimbali, kwa sababu watu ni wengi. Kupata tu ile nafasi ya kwenye masoko hayo ni tatizo, kwa sababu bado yale masoko ni machache. Unaona hiyo? Kwa hiyo inakuwa changamoto kupata tu kizimba. Kwa mfano mimi hapa, yani niibuke tu naenda kutafuta kizimba, mzee, sidhani kama nitapata.
Lakini kwa serikali
wapo ambao wametangulia kufanya hiyo kazi, na hiyo kazi wapo ambao wanaishughulisha kila wakati, ndio maisha yao. Lakini mimi nitoke kwenye maisha haya nilionayo niende pale,
inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo wito wako hasa kwa serikali ni hivi vizimba au haya maeneo sasa kwa ajili ya kufanyia biashara, kama ambavyo tunaona kuna masoko ya chakula kwenye kila kata, let's say kwenye kila mtaa, na haya maeneo pia kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa wamachinga, wanatakiwa waweke kwa wingi
kabisa, waweke kwa wingi. Hiyo hata serikali haiwezi kupata mzigo, hata serikali itakusanya mapato. Sio kwamba hapa waliojenga haya machache, hata serikali bado inapoteza mapato, bado inapoteza, kwa sababu haya masoko ya machinga machache. Yeah.
Bana, asante sana Fana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zefania Muyinga, niko Dodoma.
Unajishughulisha na nini Zefania?
Mimi ni mwajiriwa wa serikali.
Zefania, nataka unisaidie kwa niaba ya vijana wenzangu ambao wanapambana kuchakarika. Wengi sana wanauliza pengine Dodoma kuna fursa au Dodoma, kwa neno la mtaani wanasema Dodoma kuna mchongo.
Kimsingi Dodoma kuna fursa ukizingatia na malengo ya mtu binafsi kwamba unataka kuwekeza kwenye vitu gani. Kwa sababu kama kuna fursa labda za biashara na wewe sio mfanyabiashara huwezi kuona kama hiyo ni fursa. Lakini kwa mfanyabiashara akishasikia kuna fursa ya biashara basi kwake ni fursa. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi unahitaji kusoma na kuna vyuo, kwako hiyo ni fursa. Lakini kwa mtu ambaye sio mtu wa kusoma au hahitaji mambo ya elimu, Kwake inakuwa sio fursa. Kwa hiyo fursa inategemeana na wewe, kama wewe unatarajia vitu gani au unatarajia nini au unahitaji nini katika mji huu wa Dodoma.
Kuna kijana ambaye anatoka, kuna wale vijana ambao sisi tunajifahamu kwamba nimeshamaliza shule, sina ninachokifanya, pengine matokeo hayajawa mazuri sana, au ndio nimeshamaliza mpaka kusoma chuo, lakini niko kule kijijini, nataka niende Dodoma kwa sababu Dodoma ni mjini pale, nikaanze maisha. Hebu nipe ushauri wowote.
Kwa Dodoma ni kama vile sehemu zingine, hususani wewe kwamba nini unachotaka kufanya. Kama ambacho hapa kipo Dodoma, huko ulipo hakipo, unaweza ukakipata hapa Dodoma. Lakini ninavyojua fursa ni kila sehemu kuna fursa, ila inategemeana wewe kwamba unataka fursa ipi ili iweze kukusaidia katika maisha yako.
Namshauri huyu kijana aje Dodoma?
Kama kuna fursa ambayo anaona kwamba hapa inapatikana Dodoma na huko alipo hiyo fursa haipo, ni bora akaja hapa Dodoma kwa sababu kutatimiza ndoto zake. Ila kama hiyo fursa anaifuata hapa Dodoma, huko pia ipo, huko alipo haina haja ya kuja Dodoma. Kama huko mjini unapata shilingi 1000, haina haja ya kwenda kijijini kutafuta hiyo shilingi 1000.
Mambo gani hasa mimi ambaye natoka kijijini naweza nikasema kwamba ninaanzia? Kuna mtu mwingine atakwambia unaweza kuanza kama mjasiriamali, mtu mwingine anaweza akakwambia unaweza kuanza kama fundi ujenzi. Hebu niambie fursa hasa ambazo zipo hapa Dodoma. Kama unaweza ukaniambia kadhaa tu ambazo wewe kwa macho yako unaziona kabisa hizi ni fursa ambazo kijana yoyote anaweza akaja akaanza kujiajiri kwenye hizo fursa.
Fursa ya kwanza kwa kijana ni ujasiriamali. Ndio fursa pekee ambayo kijana anaweza akaanza nayo, kwa sababu ujasiriamali ni biashara ambayo unaisimamia mwenyewe na inaweza kufanyika sehemu yoyote ile nchi hii. Inaweza ikawa Dodoma au nje ya Dodoma. Cha pili ni uaminifu. Kwa sababu ujasiriamali pia unataka unahusianisha mtu mmoja na mtu mwingine. Kama ni bidhaa, basi kuna sehemu ambako unaweza ukapata bidhaa ili kwamba uweze kuuza hizo bidhaa husika. Kwa hiyo inataka sana uaminifu, kwa sababu once unapoingia kwenye ujasiriamali, wakati mwingine unakuwa huna capital ya kutosha. Kwa hiyo sehemu kubwa unaweza ukachukua bidhaa kwa njia ya malikauli. Kwa hiyo uaminifu ndio kitu cha msingi cha kwanza unapokuja Dodoma katika kuanza mambo ya ujasiriamali. Pasipokuwa na uaminifu, basi inabidi uwe na mtaji mkubwa sana, ambayo kwa mtu anayeanza ni vigumu kuwa na mtaji mkubwa ukikompea na wale ambao wazoefu kwenye ujasiriamali au kwenye biashara.
Bana, wewe wanakuita nani kwa majina yako na tuambie sasa unajishughulisha na nini hapa Dodoma?
Kwa majina naitwa Tadeo Walioba. Kwa Dodoma hapa naishughulisha na issue ya utengenezaji wa kacha, kuvaa mkononi, shingoni, heleni.
Tadeo, hebu nipitishe kidogo tu namna ambavyo wewe uliingia kwenye hii fursa. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hii fursa na mpaka sasa hivi unaifanya?
Utengenezaji wa kacha jana zamani, kipindi kwa watoto watoto, inaitwa Mwanza hiyo. Kipindi kwa primary, kwa darasa la tano, la sita hivi. Kuanzia la nne, la tano, la sita nafikiri. Tulikuwa tunatengeneza kwa ajili ya mnakuwa mnashindana, unajua kitoto vile mnashindana, mmetengeneza kacha nzuri hivyo, mnakuwa mnashindana. Baadaye baada ya masomo nikawa nimestop utengenezaji wa kacha huo. Ila kwa baadaye sasa nilipoingia chuoni kidogo sikubahatisha kupata issue ya boom. Kwa hiyo nikaona kama watu wengi wanavaa sana. Sema mbona hizi naweza nikatengeneza. Kwa hiyo ndio nikabadilisha ikawa fursa. Ndio mpaka sasa hivi imeshakuwa Imeshakuwa kama ajira kabisa sasa rasmi kabisa.
Mpaka sasa hizi unapambana naye. Mtu atajiuliza, umesema ulikosa boom. Hem, niambie ulikuwa umekuja kusoma chuo gani na elimu yako ni elimu gani? Kwa sababu mtu anaweza akaona kutengeneza culture mwanangu si mpaka niwe nimeishia la saba tu ndo nitengeneze. Labda mimi nina degree, labda mimi nina masters, na masters yangu kwamba siwezi nikatengeneza culture. Hebu tuambie. Pengine elimu yako ulisoma wapi?
Mimi nimemalizia nani Dodoma, University of Dodoma, UDOM.
Na umesoma nini?
Bachelor of Commerce in Accounting.
Ni accounting. Hebu tuambie sasa, wewe kwa umesoma masomo ya biashara kabisa. Ukiwianisha wale watu ambao wameajiriwa pamoja na wewe ambao unafanya hii, inakulipa?
Inanilipa. Inanilipa.
Tukiashumu kwamba kwa mwezi unajilipa mshahara, unaweza kuwa unajilipa shilingi ngapi? Kima chako cha mshahara ni shilingi
Hizo ni sema ni siri za kambi hizo.
Siri ya kambi. Mfano mimi nikakutoa naenda kukuajiri saa hizi na kulipa, let's assume kwamba nakulipa 800,000. Na unaachana na hii kazi?
Siwezi kuachana kwa sasa hivi.
Kwa sasa hizi huwezi.
Kwa sababu ni kazi na malengo nao karibia hata miaka 5 au 4 mbele.
Kwa hiyo swala la kuajiriwa sasa hizi huwazi kabisa.
Kwa sasa hivi sitaki.
Hutaki, huwazi.
Siwazi wala sitaki.
Bwana, basi mimi nikupongeze sana. Kuna kijana ambaye yuko anataka aje Dodoma akapambanie maisha. Dodoma kuna fursa?
Fursa zipo. Fursa zipo.
Zipi hasa? Yaani fursa ambayo mfano kijana ambaye amemaliza anawaza kwamba nifanye nini? Nini ambacho mtu anaweza akaja akafanya Dodoma?
Kwa Dodoma kwa vijana ambao wamemaliza darasa la 7, form 4, hata chuo form 6, vijana yote wale, si ndio? Tuzungumzia wengi ambao hawana mtaji, si ndio? Fursa nyingi sana labda ni ujasiriamali mdogo. Yaani mfano unaweza ukawa na shilingi 50,000 au 60,000 ukaigeuza ndio kawa nini? Ikawa mtaji wako kwa kuanzia kile kidogo ulicho nacho. Mwisho siku uje unani malengo yako ya.
Sawa sawa. Kwa mtaji huo anaweza akaanza. Sasa ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya? Kwa sababu ukimwambia mtu biashara ndogo ndogo, jasiriamali mdogo, atakwambia 50,000 unafanya biashara gani?
Kwa mfano mimi, sababu mimi naishi na issue za kacha, si ndio? Ni urembo. Akisema ajikite kwenye issue ya urembo, labda eleni, si pete, finini, vitu ambavyo unavinunua kwa bei ndogo, lakini unaviuza kwa bei kubwa. Sababu kitu unakinunua kwa shilingi 500, unataka kuuza kwa shilingi 1500, 2000. Au umenunua 1000, unauza kwa shilingi 2500 au 2000. Maana kwamba umenunulia hela ndogo, sababu ni mtaji unao mdogo, lakini unapata kipato kikubwa. Kwa kwamba ukikitunza utakuwa na utatengeneza mtaji ambao ni mkubwa. Ndio maana tunasema labda kama una shilingi 50,000, 60,000, anzia kwanza huku chini kwanza huku. Sasa mwisho wa siku sasa ndio upande kule ambapo ulikuwa unapahitaji.
Bwana, wewe toka umeanza mpaka sasa hivi. Kwa sababu hujaniambia umeanza mwaka gani?
Nimeanza 2017.
Umeanza 2017. Mpaka sasa hivi sasa wewe uko sehemu gani? Uko pakubwa ulikokuwa unataka au bado unapambana ili ufikie?
Ni kwa sasa hivi kidogo angalau ni pakubwa in such. Yaani unajua kila mtu una malengo yako kidogo angalau. Yaani tushatengeneza nini? Network tayari. Kidogo angalau.
Na nipe sasa ushauri. Mimi pengine na hela zangu na mtaji wangu najiuliza Dodoma nije kuwekeza wapi?
Kama una hela zako uko vizuri, mamini uko vizuri, sawa? Kwenye issue za nani za nini niseme hizi lodge, nyumba za kulala wageni, hizi hoteli kwa Dodoma sio nyingi sana. Kwa kama kuna mtu ambaye yuko vizuri, basi inaweza kuwa ni mojawapo ya fursa.
Supply and demand. Tumefundishwa sana darasani vitu. Pengine demand ipo. Supply umeniambia supply sio ya kutosha, kwa maana ya loji sio za kutosha, nyumba za kulala wageni, mahoteli, uhitaji upo?
Uhitaji upo. Yaani uhitaji upo. Mfano unasema labda sehemu ya kulala wageni, maana kwamba hii swali lilipokuja kabla Dodoma ndio kitovu cha nini kile cha nchi, yaani makao makuu ya mie Dodoma, kwamba wafanyakazi wote wa serikali wote wako wapi? Wako Dodoma. Interview inayofanyika fanyika zote nyingi inafanyikia hapa. Kwa wageni ni wengi. Mshaelewa? Kwa kama wageni wengi, uhitaji wa mahoteli, sehemu za kulala wageni, hizi guest, uhitaji ni mkubwa. Na vile vile mfano kama wafanyakazi wamehama, mtu ametoka Dar amekuja huku, si ndio? Atakuja na familia yake. Si sawa? Kwa hata shule, uhitaji wa shule ni mkubwa. Watu wataka watoto wao wasome. Kwa hata shule na zenyewe zinahitajika. Mtu naye akiinvest kwenye shule atapiga bingo.
Itamlipa. Bana, asante sana. Na pengine ushauri wako sasa kwa yule kijana ambaye anataka aje akaanze sasa kuja kupambania maisha. Yaani ndio nimekuja na 50,000 au nimepambana huko nimepata mchongo wangu nimepata laki. Kwenye hiyo laki labda 20,000, 30,000 nimetumia kama nauli ya kuja hapa. Nimebakiwa na 70,000 na kuja kuanza maisha Dodoma. Nipe ushauri.
Kama nilivyosema mwanzo, anze na kidogo. Anze na biashara ndogo ndogo. Yaani biashara ndogo ndogo hizi ndio zitamfanya Afikie malengo yake ambayo anahitaji. Biashara ndogo ndogo inalipa. Japo vijana wengi unakuta wanaiogopa, labda mtu kamaliza form 4, kamaliza form 6 au chuo, akianza na biashara ndogo anaona kama vile naweza nikachekwa, mimi nimemaliza degree yangu kabisa nafanya biashara ndogo. Hiyo vingine unaachana navyo. Kwa hiyo ikomaa kwenye biashara ndogo inamlipa.
Bana, asante sana.
Asante kushukuru bosi wangu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.